Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Nipo na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe kwa namna ambavyo tunayachakata na kuyachagiza. Kimichezo ni mengi sana. Usajili ligi kuu soka Tanzania bara ndio inachukua nafasi kwa hivi sasa, lakini pia kuna mambo ambayo yanachukua nafasi. Nipo na ndugu yangu Kabwe kwa namna ambavyo tunayachakata na kuyamulika hivi sasa. Hamisi Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu Singano.
Mambo yanasonga kabisa.
Mambo yanasonga kaka. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumetulia, ligi kuu soka imeisha, ni usajili unachukua nafasi, lakini na mambo baadhi.
Ya, usajili unachukua nafasi. Umeona eh? Jana tumeona Azam FC wamemsajili Lameck Lawi. Lakini kama haitoshi, Young Africans wanahusishwa na Celestine Ecua umeona kutoka ASEC Mimosas. Lakini pia inasemekana washamalizana kabisa na Arthur Bada. Lakini kama haitoshi pia Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye yupo kwenye mpango wao na walikuwa washamalizana binafsi kila kitu. Shida ni kwamba tabia zake inaonekana zimewachefua viongozi wa Yanga, ndio maana wamehamia kwa Celestine Ecua. Lakini lingine kubwa ambalo linatikisa hivi sasa ni Mudathir Yahya kutakiwa na vilabu vitatu, kutakiwa vilabu viwili.
Jengine kubwa ambalo linatikisa, hii ndio taarifa ambayo nimeamka nayo asubuhi ya leo na mapema kuhusiana ya kwamba Young Africans bado ni mgogoro na Mudathir Yahya, huku ikisemekana Simba wameweka ofa ambayo huenda ikamnyakua Mudathir Yahya.
Sio mgogoro, hakuna mgogoro kati ya Young Africans na Mudathir Yahya.
Hizi taarifa zipoje?
Kilichopo ni kwamba Young Africans kuna uwezekano mkubwa wakaachana na Mudathir Yahya.
Naomba urudie Kabwe, kuna
Kuna uwezekano mkubwa wakaachana na Mudathir Yahya kwa sababu Mudathir Yahya pia anahitajika na vilabu viwili kwa maana ya Simba na Azam FC. Sana sana Azam FC, sijui vizuri, wanamuhitaji.
Lakini Simba wanahitaji pia na Mudathir.
Ila yeye wanamuhitaji pia na Mudathir Yahya. Simba wanamuhitaji pia Mudathir Yahya, umeona, kwa sababu ya kuongeza experience, unajua. Lakini pili, unafahamu sometimes ukiona kuna silaha muhimu anazitumia mpinzani wako, inabidi umpunguzie makali, sijui umeelewa vizuri. Ya, ndicho anachokifanya Simba pamoja na Azam. Azam anataka kumrudisha Mudathir Yahya kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Kwa sababu wamemrudisha na Himid Mao Mkami, umeona lakini ukiacha hivyo pia wanataka wachukue wachezaji ambao wana uzoefu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini vile vile mashindano ya ndani.
Himid Mao of course tayari.
Usisahau pia wamemrudisha mtu kama Aishi Salum Manula, umeona. Kwa hiyo ni tetesi ambazo zinatikisa, lakini Simba pia wameenda kwa kulandana wa Fountain Gate.
Kwa nani?
Umeona, kulandana Abdallah kulandana wa Fountain Gate, kiungo yule wanamtaka, umeona. Basi na baadhi ya tetesi nyingine ambazo nilishakupa huko mwanzo kuhusiana na Yakubu Suleimani, ila bado kimataifa kuna vitu kwanza wanaviweka sawa. Baada ya hapo kaka, kama kawaida kupitia Sanga TV tushashusha moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, hatua kwa hatua, huku Simba, huku Yanga, huku Azam na sehemu nyingine pia. Ukitaka tutafanya ufukufuku.
Mambo ya kishaka hadharani, ndugu yangu Kabwe, tutakuja kuyazungumza na Sanga TV kuyaweka bayana, ni nani anaingia, ni nani anatoka. Mudathir Yahya basi kutimkia unyamani Simba, yote yatafahamika hapa.
Ama Azam kabisa.
Ndugu yangu Hamisi Kabwe, komenti zinasema ya kwamba wewe una chuki na Young Africans.
Mimi Yanga wananchi, Yanga wananchi, hapana.
Kwa mujibu wa komenti nyingi ni hivi kwamba ndugu yangu Hamisi Kabwe unaisemea vibaya sana Young Africans.
Young Africans ni timu ya wananchi. Mimi ni nani? Ni mwananchi. Naichukiaje Yanga? Yanga ni kipenzi cha Watanzania.
Yanga
Kipenzi cha Watanzania, mimi naichukiaje? Siwezi kuichukia Young Africans, ila labda wao baadhi ya mashabiki ambao hawapendi ukweli ndio wanichukie mimi kwa sababu nazungumza ukweli kuhusiana na klabu yetu pendwa kabisa ya Young Africans. Yani na klabu yetu pendwa ya Young Africans, kwa sababu unapozungumza ukweli kuna watu pia hawapendi, wanapokea vibaya.
kuhusiana
Sijui vizuri. Kwa hiyo mara nyingi mimi sipendi propaganda, na Yanga ni mabingwa wa propaganda. Sasa ikitokea propaganda mimi nikiipinga, watu wanatafsiri kwamba mimi siipendi Young Africans. Kwa hiyo mimi sijali. Kama mtu yeye anaamini kwamba mimi siipendi Young Africans, atajua mwenyewe. Ila mimi mwananchi wa Tanzania hii naachaje kuikubali Young Africans? Naikubali timu yetu pendwa kabisa, inatuwakilisha vizuri Tanzania, naikubali vibaya mno, ila wakikosea nitasema. Sasa wewe ukinuna Ukinichukia kwa sababu nasema ukweli, hiyo mimi sijali. Sijui umeelewa vizuri.
Kabwe, kwa nini una udhamini wa GSM wati? Nimeanza hivyo kwa namna ambavyo lengo kubwa ni kukuuliza hili swali. Kwa nini unapinga udhamini wa GSM?
Udhamini wa GSM na upinga, na hii watu watofautishe. Unajua kuna Yanga na kuna GSM. Sijui umeelewa vizuri. Ukipinga udhamini wa GSM, watu wanaioanisha na Young Africans kwamba unaichukia Yanga. Lazima watu watofautishe. GSM ni mfadhili wa Young Africans. Sijui umeelewa vizuri? Sio Yanga. GSM ni mfadhili wa Young Africans. Kwa hiyo Yanga ni Yanga na GSM ni GSM. Mimi napinga udhamini wa GSM kwenye timu zingine kwa sababu GSM ni mfadhili wa Young Africans, yani ana play part kama mmiliki wa Young Africans. Sijui umeelewa vizuri? Na ndio maana hata ukimsikia GSM kwenye interviews zake akiwa anazungumza anakwambia Yanga bingwa na sio Mashujaa bingwa, sio Pamba Jiji bingwa, sio Singida bingwa, Yanga bingwa. Na hata siku Young Africans wakikaa misimu mitatu au misimu minne bila kupata taji lolote, mtu wa kwanza kuulizwa ataulizwa nani? GSM. Kwa sababu GSM yeye ndio mfadhili wa Young Africans. Na ndio maana hata kwenye wakishachukua ubingwa, wakipata mafanikio, kitu cha kwanza wanachokiimba ni GSM. Kwa sababu GSM ndio mfadhili wao, ndio anawawezesha Yanga kuwa pale walipo. Kwa hiyo GSM ana play part kama nani? Kama mmiliki wa Young Africans, hata kama ni mfadhili. Kwa kama ana play part kama mmiliki, obvious akienda kudhamini vilabu vingine lazima kuwa kuna conflict of interest. Kwa mimi simchukii GSM, siwachukii Young Africans, ila mimi naipambania ligi yetu.
Kabwe wewe?
Naipambania ligi yetu. Ligi yetu lazima iwe na ushindani. Leo hii Young Africans wakikosa ubingwa kwa misimu mitatu au minne, mtu wa kwanza kuulizwa ataulizwa GSM. Na hata GSM, Young Africans ikikosa ubingwa kwa misimu mitatu au minne, sio vizuri, sidhani kama pale atakaa kwa amani. Umeelewa vizuri? Atafanya jitihada zote anazozijua yeye, jitihada zote anazozijua yeye, ili mradi Young Africans wafanye nini? Wapate ubingwa ili aendelee kuishi salama pale Young Africans. Kwa hiyo mimi napigania maslahi ya mpira wetu. Mpira wetu unapaswa kuwa na ushindani. Sasa kama GSM anapigania maslahi ya Young Africans kuwa bora, kuchukua mataji, na namna ambavyo hizi timu zetu TFF, na tena hapa nataka niwaambie tu TFF na bodi ya ligi, timu isiyokuwa na fedha, isiyojimudu kushiriki ligi, hii timu ishushwe daraja. Haipaswi kushiriki ligi kuu Tanzania bara timu kama haipo stable kiuchumi. Sio mara vizuri? Tuige kama wenzetu wanavyofanya. Tumeiga mangapi? Juzi hapa tumesikia taarifa ya Olympique Lyon baada ya kuwa wamefilisika hapa, kuna fedha walizikosa, wameshushwa League League 2, French League 2. Kwa sababu ya nini? Hawana fedha za kujimudu kushiriki ligi. Mtu anakuja na hoja dhaifu anakuambia oh, GSM anasaidia hivi vilabu vingine kupata fedha na kadhalika. Tanzania hii kampuni sio GSM peke yake. Kama hivi vilabu vingine havina vitengo vizuri vya masoko kutafuta wadhamini wengine kwa ajili ya kuwaongezea kipato na kushiriki vizuri ligi, hawapaswi kushiriki ligi kwa sababu hawa ni dhaifu.
Kabwe, naomba urudie kauli yako ya kwamba kama hivi vilabu vingine ambavyo vinadhaminiwa na GSM, kama hawajaona mdhamini mwingine pasipo GSM, basi nini wafanyiwe?
Washushwe daraja. Kama wao wanaamini ni fedha tu ya GSM ndio itawafanya kuwa stable. Sijui wala vizuri.
Na naomba urudie hii kauli Kabwe, nataka tuiweke vizuri ya kwamba
Yani ipo hivi. Hizi timu zingine ambazo zimedhaminiwa na GSM, sio wasema eti hawana hela. Kama wao wanaamini kwamba hawawezi kupata fedha nje ya GSM, hizi timu hazina sifa ya kushiriki ligi kuu, washushwe daraja.
Hamna mdhamini mwingine ambao umezungumzia kwamba huenda akawekeza pasipo mdhamini, ni kwa nini awe GSM?
Huo ndio uhalisia. Kama ikiwa machawa tu tunaona kina Mwijaku hapo, kina Baba Levo wanalamba madili kibao. Sembuse hivi vilabu ambavyo vina mileage kubwa vinaonekana weekend week, weekend hadi weekend.
Na Naomba urudie,
Na brandi ya ligi kuu ni kubwa.
naomba urudie Kabwe kama
Kama kina Mwijaku hawa kina Baba Levo ni machawa tu. Wanapata endorsement na wanapata udhamini, wanapata fedha nyingi kutoka kwa makampuni tofauti tofauti. Sembuse vilabu ambavyo vina mileage kubwa vinaonekana weekend hadi weekend, vitengo vyao vya masoko vinafanya kitu gani? Hatuhitaji timu dhaifu kwenye ligi, hatuhitaji timu goigoi ambazo mwisho wa siku zinategemea eti kampuni moja ndio itoe fedha eti wao ndio waweze kushiriki ligi. Huo upuuzi sisi hatuhitaji. Kama klabu haina kitengo kizuri cha masoko, haiwezi kutafuta wadhamini wengine nje ya GSM, hiyo klabu ishushwe daraja, haina sifa ya kushiriki ligi kuu. Makampuni yako mengi Tanzania hii, ila mnawashawishi vipi kuwekeza fedha?
Kabwe.
Mnawashawishi vipi? Ligi mnafanya magumashi, mambo hayaeleweki kwenye ligi, ratiba zinapanguliwa ovyo ovyo. Ni kampuni gani itakuja kuwekeza fedha zake kwa mambo ya kipuzipuzi yanaendelea kwenye ligi? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi wenyewe ndio wachawi wa ligi yetu kufanya hivi vilabu vingine visipate fedha kutoka kwa wadhamini wengine, kwa sababu wanaona hakuna userious kwenye ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nasisitiza tena TFF na bodi ya ligi, sisi tupo ambao tunapambania mpira. Ili la GSM sio sisi, sio kwamba eti tunawapigania eti Simba Sports Club. Sisi tunapigania timu zingine, kwa sababu hii issue ligi ikiharibika sio wao Simba tu peke yao. Azam FC wanaathirika, sio vizuri, Singida wanaathirika na timu zingine zinaathirika.
Kabwe na Young Africans wao jana nimeona kwenye ukurasa wao wa Instagram waliposti wakaweka makombe yote matano ambao wameyanyakua msimu huu, wakasema kwamba hii ndio raha ya kudhamini vilabu, unafurahia makombe. Na hiyo caption ulikutana nayo kwenye
Nilikutana nayo. Unajua wao lakini sio kwamba kwa sababu sio hicho unamaanisha wewe. Yanga wao walikuwa wanamaanisha kwamba wadhamini ambao wanawadhamini wao, wadhamini wote wale ikiwemo na makampuni mengine labda hayo, wanafurahia uwepo wao pale kwa sababu Young Africans ni timu ya nini? Ya mataji. Simila vizuri eh? Ila hao wengine ni wadhamini. GSM ni mfadhili, na ndio maana anaimbwa, anapewa hadhi ya kipekee pale, labda siku ya wananchi nini, issue yote inahusiana na Yanga anapewa hadhi ya kipekee.
Kabwe, kwenye kitu ambacho umekizungumzia kuhusiana na hizi timu nyingine, tukitoa Young Africans kuna Dodoma Jiji ambao wapo na GSM, kuna Namungo of course, kuna Tanzania Prisons, Mashujaa, ni timu ambazo zimedhaminiwa na GSM. Kwa hiyo hizi timu unazishauri nini? Naomba uziorodheshe hizi timu vizuri, alafu wape ushauri kuhusiana na hiki ambacho nataka
Sijui hawa, sijui Mashujaa, sijui Tanzania Prisons, sijui hao Dodoma Jiji na wengine, kama hawana kitengo cha masoko kizuri ambacho kinaweza kikatafuta wadhamini nje ya GSM, nafikiri hawapaswi kushiriki ligi yetu.
Kuanzia msimu ujao. Na hili ni pendekezo ambalo ungependa kulitoa Kabwe.
Tena naomba nitoe tena maoni yangu kwa TFF na bodi ya ligi. Kanuni itakayotengenezwa mpya msimu ujao, timu ambayo haina kitengo kizuri cha masoko kwenye kutafuta wadhamini nje ya mdhamini mmoja ambaye wanasema huyo mdhamini yeye ndo akiwepo hizo timu ndo zinaweza kusurvive, tunaomba hizo timu ziondolewe kwenye ligi, zitakuwa hazina sifa ya kushiriki ligi. Na ndio maana watu wanataka club license.
Kwa Kabwe, naomba uziorodheshe hizi timu tena kwa mara nyingine na kusema ya kwamba kama watu pata mdhamini kuelekea msimu ujao, hizi timu hutaki kuziona kwenye ligi. Naomba uziorodheshe.
Kwa maana ya Tanzania Prisons, sijui Dodoma Jiji, Mashujaa, si ndio hao?
Namungo.
Namungo, nani wengine, Coast, Pamba Jiji, wote hao kama hawana vitengo vya masoko vya kutafuta wadhamini nje ya GSM msimu ujao, na kama fedha za GSM pekee ndio zinaweza zikawafanya wao wa survive kwenye ligi, hawana sifa ya kushiriki ligi yetu, washushwe madaraja msimu ujao.
Pamba Jiji. Msimu ujao ongeza. Msimu ujao.
Ni bora tuwe na timu chache ambazo ziko stable kiuchumi, zitatoa ushindani wa kweli, sio vizuri eh? Tutapata ushindani wa kweli na tutapata ligi yenye hadhi kuliko timu ambazo zinategemea eti kampuni fulani kwa sababu ndio imeamua kuweka fedha, basi ndio hiyo kampuni basi endelee kuweka fedha. Sasa hiyo kampuni yenyewe ukifikiria, wao kuna nguvu kubwa wanaitumia kwa timu fulani ili iweze kuchukua mataji. Siku hiyo timu ikitetereka, wakirudi nyinyi kwa nyinyi ambao hamko stable kiuchumi, kwa mfano tunatolea, wakiwashawishi, mtaacha kushawishika? Ikiwa nyinyi hamlipi mshahara bila hizo fedha, ikiwa nyinyi hamsafiri bila hizo fedha, ikiwa nyinyi hamnandia mfanyi maradhi yenu au chakula kwa sababu ya hizo fedha, nyinyi mkishawishiwa Muuze mechi, mkishawishiwa mpange matokeo. Hata kama sisi hatujui, mtaacha kupanga matokeo.
Kabwe, tuangalie msimu huu Young Africans kwenye hizo timu ambazo umezitaja. Ni kweli Young Africans amenufaika sana na udhamini wa GSM msimu huu?
Sina ushahidi wa hilo kwa sababu ni ngumu, lakini FIFA wanasisitiza pamoja na mashirikisho makubwa ya mpira duniani, ukiwa mmiliki wa klabu fulani hupaswi kudhamini vilabu vingine kwa sababu ya conflict of interest. Yes, GSM sio mmiliki wa Young Africans, lakini ni mfadhili, ana play part kama mmiliki. Kama ilivyokuwa kwa Mo Dewji. Hata Mo Dewji na yeye na Simba yake wangekuja kudhamini vilabu vingine, mimi ningepinga milele na milele. Hatutaki iweke kanuni ya mfadhili wa klabu fulani kudhamini vilabu vingine msimu ujao, hiyo kanuni iweke. Hatutaki. Kama hivi vilabu vimeshindwa kuwa na vitengo vya masoko vizuri, sio vizuri, haina haja ya kushiriki ligi. Hatutaki timu ambazo haziko stable kiuchumi kwenye ligi yetu. Hizi klabu ndio rahisi kushawishika kwenye issue ya upangaji wa matokeo, ndo zinatufanya ligi yetu si kuwa dhaifu. Sio umeelewa vizuri? Timu ambazo hazina uchumi mzuri kwenye ligi. Na kuna hoja dhaifu ambayo inatembea kwamba oh, mbona Yanga wamewafunga Simba.
Nitaka nikuulize pia ni kwa nini Simba nayo inachukuliwa ni timu ambayo pia imedhaminiwa na GSM, kwa sababu ni timu ambayo inafungwa mara kadhaa nje ndani na Young Africans, kwamba msimu huu ukiangalia imechangia alama 6, takriban magoli 3 of course.
Yanga wawafunge Simba mpaka Simba wakome. Wawafunge tu, tena wawafunge kweli kweli. Lakini swala la Yanga kuwafunga Simba halihusiani hata kidogo na issue ya udhamini wa GSM kwenye hivi vilabu vingine pamoja na ufadhili wa Young Africans. Sijui umeelewa vizuri. Hii ligi sio ya Simba, hii ligi sio ya Yanga. Sisi tunapigania maslahi ya ligi. Issue yoyote ya upangaji wa matokeo haiwaumizi Simba peke yao. Sijui umeelewa vizuri? Inawaumiza Azam, inawaumiza JKT, inawaumiza timu nyingi ambazo ziko kwenye ligi. Sasa ukimwona mtu ana comment hivyo, ina maana huyu mtu anaamini kwamba hii ligi ni ya timu mbili tu, kwa maana ya Simba na Yanga. Yaani watu ambao wanasema hivi, wanasema kwa sababu ya maslahi ya Simba. Sio umeelewa vizuri? Sisi hatuongelei kwa sababu ya maslahi ya Simba. Sisi tunaongelea kwa maslahi ya timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi. Sio umeelewa vizuri? Wao wawafunge Simba wanavyotaka. Ila sisi tunatetea kuhusiana na ligi. Simba Sports Club wao wapambane kwa nandi yao, kwa uwezo wao. Lakini issue ya udhamini inahusu ligi. Sisi tunatetea timu 16. Sisi tunataka ushindani wa kweli kwenye mpira wetu.
Ndio maana Kabwe nikakuuliza msimu huu uliotamatika Yanga kuna baadhi ya mechi ya kupata ushindani.
Nyingi tu mimi sikuona kama kuna ushindani. Yaani kwa mfano kama timu, kwa mfano ligi yetu sisi. Ligi yetu ukiacha mechi ambayo Yanga anaweza kupata ushindani ya Simba, labda ya Azam, sijui umeelewa vizuri eh? Singida hamna we. Labda nani? JKT, umeona eh? Mechi chache anaweza kupata ushindani. Mechi zingine zilizobaki, umeelewa vizuri eh? Ni ngumu Yanga kupata ushindani, ni ngumu, yani uone huo ushindani.
Naomba urudie kauli kwamba Kabwe.
Yaani ukitoa hizi mechi hizi zingine hizi ambazo mimi naamini Yanga kwa quality waliokuwa nayo wanawafunga. Hata kama usingekuwa huo udhamini wa GSM wanawafunga. Ukitoa mechi ya Simba, sijui JKT, sijui nani. Hizi mechi zingine bado Yanga anapata matokeo kirahisi, na sio tu yeye, hata Simba. Si mnaelewa vizuri? Hata Simba. Na kingine watu walikuwa wanauanisha udhamini wa GSM na udhamini wa Azam TV kwa vilabu vyote. Niwaambie tu tofauti wa Azam kama watu wenye haki za matangazo ya television na udhamini wa GSM. Azam biashara yake kubwa ni Simba na Yanga. Yaani huyo Azam mwenyewe biashara yake kubwa ni Simba na Yanga. Sasa tuongee ukweli. Azam atakubali kuishusha biashara yake? Kwa maana ya hao Simba na Yanga atakubali washuke wakati wao ndio biashara yao kubwa? Tuongee ukweli ili watu wawe wanalipia vingamuzi, wanaangalia TV, wanaangalia ligi ya Tanzania. Ni Simba na Yanga. Hata Azam yake yenyewe haina nguvu kama walizokuwa nazo Simba na Yanga. Na ndio maana Azam kwa kuliona hilo akaenda kununua pia haki za matangazo ya television za Simba na Yanga, kwa sababu pia ni biashara yake. Kwa hiyo ni ngumu Azam kama Azam kampuni kupanga matokeo, kwa sababu akizishusha Simba na Yanga pia ameishusha nini? Biashara yake. Sijui unanielewa vizuri? Ameishusha Biashara yake ni watu, itakuwa ni ngumu kufuatilia tena ligi kuu Tanzania bara ikiwa Simba na Yanga hazifanyi vizuri na ndio zina mashabiki wengi. Azam anaweza kalitaka hilo. Na ndio maana Azam FC, Azam kama kampuni ni ngumu kuwapa favor zaidi Azam FC kwa sababu Azam FC hawana nguvu kama waliokuwa nayo Simba na Yanga. Ila Simba na Yanga waangalie kwenye kila timu mpaka kwenye hao Azam mpaka pale pale Azam penyewe, kuanzia kwenye TV mpaka klabu, viongozi pia na wenyewe pia wamo mashabiki wa Simba na Yanga. Sasa nikuulize wewe, kwenye viongozi wa Simba na Yanga kuna shabiki gani wa Azam FC?
Jibu ni hakuna.
Jibu ni hakuna. Ila kama kuna mashabiki wa Azam FC ambao pia ni mashabiki wa Yanga na Simba, hawawezi kuwa rahisi kutaka Simba na Yanga zipate mafanikio kuliko timu yoyote Tanzania. Kwangu mimi nasisitiza tena, udhamini wa GSM na ufadhili wa GSM kwenye kikosi cha Young Africans unatosha. Huku kwingine hata ingekuwa Mo na bidhaa zake, Simba Sports Club inamtosha. Hatutaki huku kwingine jamani, wanatuharibia ligi yetu. Hatutaki kwingine. Kama hizi timu zingine hazina vitengo vya masoko vizuri, wanahangaika, hawana uchumi mzuri, hatuwahitaji kwenye ligi. Tunataka timu ambazo ziko stable kiuchumi ndio zishiriki ligi. Usije kukaa na comments zako na tiatia huruma, oh, eti angalia huyu anachokiongea, oh, hizi timu zitajiendesha vipi? Sasa ulitumwa ufungue kampuni ikiwa huna uwezo wa kuwalipa wafanyakazi? Ulitumwa uanzishe timu ikiwa huna uwezo wa kuwalipa wachezaji? Ulitumwa uanzishe, ulitumwa ushiriki ligi? Kama huna uwezo wa kuwalipa wachezaji, kama huna uwezo wa kushiriki ligi, hatutaki uingie kwenye ligi yetu, kaa huko.
Hatutaki GSM wahusike tena kwenye vilabu vingine zaidi ya Young Africans. Naomba urudie kauli kwa kusisitiza kwamba
Hatutaki GSM aingie kwenye vilabu vingine zaidi ya Young Africans kama mfadhili. Hatutaki Mo Dewji aingie kwenye vilabu vingine nje ya Simba Sports Club kama mfadhili, na hatutaki kampuni yoyote ile ambayo inajiingiza kama mfadhili kwenye klabu yoyote ingie kwenye vilabu vingine vyovyote. Tunataka vitengo vya masoko vya hivyo vilabu vingine viende vikatafute wadhamini wengine nje ya hawa wakubwa wawili. Watafute wadhamini ambao watafanya hizi timu zao kuwa stable. Huwezi kutafuta wadhamini kama narudia tena kusisitiza, kama machao akina Baba Levo, hawa comedians, hawa content creator wa mitandaoni wanapata endorsement. Hivi vilabu ambavyo vina mileage kubwa wiki hadi wiki vinaonekana kwenye TV vinashindwa nini kupata wadhamini? Kama hawana vitengo vizuri vya masoko, hatuwahitaji kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bwana.
Kabwe umekasirika.
Bwana hebu niache bwana.